Then what do you care about?
What I say.
Loyalty. I have intel. We're being played.
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia deep zaidi katika episode ya 4 ya TV show moja ya kibabe inayoitwa The Terminal List Dark Wolf. Na hadi sasa tumetambua kitu kimoja katika episode ya 3 ni kwamba sasa CIA pamoja na Mossad wako pande za Ulaya, umeona, katika nia au katika mpango wa kumzuia au kuzuia teknolojia sasa, umeona, kutoka Ulaya kuingia moja kwa moja katika mikono ya watu wa Irani. Sasa wakiamini kitu kimoja kwamba Irani kama Irani wakichukua teknolojia watakuwa na uwezo wa kutengeneza mabomu ya kinyuklia. Na binafsi watu wanaingia katika episode ya 4 niko na dukuduku, yani jinsi gani umeona CIA pamoja na Mossad watafanikiwa vipi yani kuzuia teknolojia kuingia katika mikono ya watu wa Irani. Umeona mpaka hapo, ila nilipata bonge moja la surprise, yani ni kwamba ni kulikuwa kuna usaliti ndani ya hii timu. Na je, ni usaliti wa aina gani? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usite kusubscribe. So naweza sema sasa hii episode ya 4 katika TV show yetu The Terminal List Dark Wolf sasa ndio episode bora zaidi kuliko zote mpaka sasa, na vile vile pia ni episode ambayo sasa inaonyesha direction gani ambayo tunaelekea katika TV show yetu. Na vile vile mtu ambaye kashine katika episode ya 4 si mwingine ni mchizi wetu huyu anaitwa Rafe Hastings aka Mtulivu. Na hapa tuligundua kwa nini sasa Jedi alimuita Hastings kama mtulivu, ni mtu ambaye anatulia na kuangalia mambo yote ambayo yanaendelea katika mazingira yanayowazunguka. Kwa mchizi taratibu sasa, kwanza kabisa akaanza kumchunguza Jedi, yani Jedi ni mtu aina gani na kwa nini sasa unaona alikuwa akichukia Irani, umeona mpaka hapo. Ina vile vile inavyoonekana sasa Rafe Hastings familia yake kama nilivyosema ilikuwa na connection na watu wa Rhodesia, na vile vile pia ilikuwa na connection ndani ya CIA, na kwa bahati nzuri sasa anapata information kuhusu Jedi ni mtu aina gani, umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana Jedi sasa alikuwa ni mmoja wa watu au mmoja wa CIA ambao walikuwepo, umeona, kipindi kile sasa ubalozi wa Marekani pande za Beirut mnamo mwaka 1983 uliopigwa bomu sasa na wanamgambo pande za Lebanoni, na inavyoonekana sasa wanamgambo pande za Lebanoni walikuwa na connection na nchi ya Irani, na ndio sababu kubwa kabisa sasa Jedi kama Jedi alichukua kazi ya CIA ambayo inafanya connection, umeona, na taifa la Irani. Kwa in short, yani Jedi kama Jedi yani alikuwa akiichukia Irani kutoka moyoni. Ila tukiachana na yote, inavyoonekana Jedi alikuwa yuko vizuri kabisa katika kazi anayoifanya. Na vile vile pia inavyoonekana ni Jedi alikuwa na mtu umeona ndani ya taifa la Irani ambaye anamtumia kupata information, na huyu mtu sasa kwa lugha ya mashenzini walikuwa wakimuita The Shepherd au kwa lugha ya Kiswahili mchungaji, yani umeona mpaka hapo. Na bila shaka sasa huyu mtu sijui ni nani, ila kwangu mimi nahisi kuna uwezekano mkubwa akawa ni ujamaa anaitwa Cyrus Rahimi. Kwa in short, hii ni prediction yangu mimi binafsi yani. Na je, watazuia vipi teknolojia ya nuclear isiingie katika mikono ya nchi ya Irani? Umeona mpaka hapo. Na tunaona Jerry anazungumza kitu kimoja kwamba wana taarifa, umeona, kama teknolojia itasafirishwa kutoka pande za Budapest kwenda moja kwa moja pande za Geneva nchini Uswizi. Na akiuhalisia taarifa ilimshtua kidogo mchizi wetu huyu anaitwa Hastings. Kumbuka Hastings ni mtulivu na akaonya ni kuwa hii taarifa inaweza ikawa sio sahihi, ila Jedi akasema hii taarifa ni ya kweli kwa sababu isosi kafanya nayo kazi muda mrefu na vile vile anaiamini, umeona, kama Hastings anavyomwamini mchizi kutoka Iraki anaitwa Mo Farouk. Umeona mpaka hapo. Na vile vile mpango wa Jedi ilikuwa ni kwamba sasa, umeona, timu yao ya CIA pamoja na Mossad waingie sasa waiteke hii teknolojia na kuiba, na vile vile pia waibadilishe na kuweka teknolojia bandia. Kwa teknolojia bandia iende moja kwa moja katika taifa la Irani, na vile vile kwa sababu Irani watatumia teknolojia bandia, basi teknolojia bandia itashindwa kabisa kufanya kazi, na vile vile pia Irani watashindwa kutengeneza mabomu ya kinyuklia. Umeona mpaka hapo. Na issue ya pili sasa ambayo ilimtatiza Hastings ni kwamba sasa, umeona, hii teknolojia bandia ilipatikana ghafla yani. Umeona mpaka hapo. Na kitu kiliumiza kichwa kutokana na kitu kimoja kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa kuna watu walikuwa na information kuhusu teknolojia ambayo itakuja kuchukuliwa na watu wa Irani, kiasi kwamba sasa wakaamua kutengeneza teknolojia bandia baada ya kupata information. Kwa ni kwamba sasa Jedi kama Jedi yani kapewa taarifa kuhusu teknolojia ya Iran ndani ya muda mfupi, ila kuna watu ambao walikuwa wanajua kuhusu teknolojia. Je, ni watu gani hawa ambao walikuwa wanajua kuhusu teknolojia? Umeona?
kabla ya CIA. Umeona mpaka hapo? Na issue ya tatu ambayo ilimuumiza kichwa kabisa Hastings ni kwamba sasa mpango wa kuiba teknolojia kunaweza kuwa mkubwa kabisa, binadamu wasiokuwa na hatia wakafariki dunia. Ila kwa bahati mbaya ni kwamba sasa Jed, Ben Edwards pamoja umeona na mwanamke wa Mossad anaitwa Eliza walikuwa wako tayari yani kwa watu wengi kufariki dunia, ila mpango mkubwa kabisa ilikuwa ni kuzuia teknolojia isiende katika mikono ya Iran, na hichi kitu sasa Hastings akaona sio kitu sahihi. Na issue nyingine kabisa ambayo Hastings aliona ni kwamba mkizi wake Edward huyu alikuwa anashindwa kufikiria kwa kutumia kichwa na alikuwa akifikiria kwa kutumia mapumbo yani. Yani in short kwa ni kitu kimoja kwamba maamuzi yote ambayo Edward anayafanya Ben Edward yalikuwa yanatokana na feelings zake kuhusu mwanamke huyu anaitwa Eliza. Na jamaa hapa alimuonya kabisa Ben Edward ni kwamba sasa huyu Eliza ni Mossad, na Mossad kama Mossad mara nyingi sasa yani mission zao yani zina involve yani kuua watu, kudanganya watu, wizi na mambo ya hapa na pale. Ni short wana zile element za kikatili. Na baadaye tunaona hapa teknolojia ikisafirishwa kutoka pande za Budapest nchini Hungary na kwenda moja kwa moja pande za Geneva nchini Uswizi. Umeona mpaka hapo koti mzima ikajipanga sasa, ikaandaa mpango wa jinsi gani ya kwenda kushambulia sasa usafiri na vile vile pia kunyakua hii teknolojia. Na kwa upande mwingine sasa mchezo wetu Jedi huyu akaamua kuchukua nafasi ya Ish. Kumbuka Ish sasa alifariki katika episode ya 3, na mpango mkubwa kabisa sasa wa mchezo wetu Jedi huyu ni kwenda kumuua profesa huyu wa mambo ya nuclear alikuwa akiitwa Balazs Molnar. Na kweli kabisa Jedi anafanikiwa kumuua Profesa Balazs. Umeona mpaka hapo? Na je, sasa ili jeshi la Ben Edward pamoja na wenzake watafanikiwa kuokoa au kuchukua hii teknolojia umeona kutoka katika msafara? Na kweli kabisa sasa Ben Edwards pamoja na wenzake wakafanikiwa kuvamia msafara na vile vile pia wakafanikiwa kuiba teknolojia. Umeona mpaka hapo? Ila kuna kitu fulani cha ajabu kilitokea katika umpambano yani, kwa sababu sasa katika mahesabu yao jeshi lolote ambalo litakuja kwa ajili ya kusaidia watu litakuja sasa baada ya dakika 15. Ila likija chini dakika 15 inamaanisha ni kuna mtu alikuwa na taarifa kuhusu hii mission, kwa sababu sasa jeshi la msaada lilikuja sasa chini ya dakika 5. Kwa hiyo in short inamaanisha humu ndani ya kundi lao kuna mtu atakuwa amewasaliti. Na tunaona hapa ghafla ni kabla hajamaliza kuelezea hii sentence, tunaona Eliza hapa anampiga risasi mchezo wetu Ben Edward, umeona katika cover ya mgongo wake. Na ile risasi, kumbuka, kwa bahati nzuri mchizi alikuwa amevaa bullet proof, na bullet proof sasa ikamsaidia mchizi asiumie, umeona ile in short zile risasi yani zilimuumiza kiasi fulani hivi, na Eliza anachukua teknolojia na kukimbia nayo. Kwa bila shaka inavyoonekana kuna kumbuka kabisa yani umeona Mossad wakawa wamewasaliti jamaa wetu wa CIA. Na ishu usaliti wa Mossad kwa CIA na vile vile pia ishu chafu sana ambazo Mossad wanazifanya katika dunia yetu hii, yani ni ishu fulani, yani kuna ishu nyingi za kuzungumzia, ila kwa bahati mbaya yani ziko nje ya mamlaka ya vibandaumiza. Ila kama una kiu kabisa ni kujua hizi issue, jaribu kusearch na kusikiliza debate za hapa na pale mitandaoni au vitabuni, ujifunze vizuri yani. Kwa hiyo in short sitoingia deep sana yani katika mambo, sababu mambo fulani ambayo yani yanatisha yani. Na vile vile pia katika TV show yetu kulikuwa kuna propaganda za hapa na pale yani. Kwa mfano sasa uhusiano wa iPhone, teknolojia ya Marekani pamoja na Irani yani. Yani kwamba Irani kama Irani sasa yani ili wapate teknolojia lazima waji open katika dunia yetu. Sasa hii issue ilikuwa ni propaganda kwa sababu kwa sisi umeona ambao tumefanikiwa kusoma nje yani umeona kuanzia degree ya kwanza hadi sasa hivi tumekutana na watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali duniani, na anakwambia ukweli kitu kimoja yani watu kutoka Irani ambao nimekutana nao katika masomo ya engineering ni moja ya watu smart kinoma yani. Na vile vile pia Irani kama Irani yani ni nchi ambayo imeendelea kiteknolojia, ina wasomi na vile vile pia wana teknolojia zao, yani short shikaji wako deep yani. Na jamaa sasa wako deep vile vile kihistoria yani, kama ushawahi kusikia ile ufalme wa Persia, Kingdom of Persia, umeona ndo hao watu wa Irani. Na vile vile kama ushawahi kusikia ile dola ya Kiajemi yani ndo hao watu wa Irani. So kwa ujumla naweza kusema episode ya 4 yani hadi sasa ni episode bora zaidi, na vile vile pia iliingia deep kupata story nzima kabisa ya ulimwengu wetu wa movie wa TV show ya The Terminal List Dark Wolf. Na kwa episode ya 5 tukutane tena wiki ijayo, na vile vile pia kesho nitajitahidi yani kuvunja vunja au kuendelea na mfululizo wetu wa TV show ya Alien Earth.
Na kwa review zinazofuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.